Unajua tunamuongelea bosi ambaye ana matarajio.
Ndio.
Wewe kama mfanyakazi unatakiwa uyatimize. Lakini unavyoyatimiza kichwani mwako na moyoni mwako kumbuka kwamba unatimiza pia malengo yako wewe. Umeona?
Ndio.
Ndio.
Ambao ni mengi tu, kila mmoja akija kazini anakuja kwa malengo.
Yeah.
Kumfurahisha bosi sio lengo lako, inawezekana kabisa kabisa. Ila unajua kabisa nikimfurahisha bosi, mimi lengo langu linatimia.
Ndio.
Ehe, na umeongea kitu kikubwa sana kizuri kwamba kampuni nyingi au biashara nyingi zinafikia stage zina mambo yanakuwa sio wanavyotarajia, kwa hiyo wanatakiwa wapunguze watu.
Mazuri.
Uwezo ukapunguza jembe.
Ya, kweli, kweli.
Hey. Hey.
Tunapunguzanaga kwenye wale unaona
Hata akiondoka
Mambo yao kama ya kusuasua.
yani wanasuasua. Nafasi anayo nzuri, kazi zipo za kufanya, lakini yeye impact yake ni ndogo.
hana impact.
Pamoja na support anayopewa, anapewa mafunzo, anapewa nafasi ya kufanya kazi, lakini anakuwa hataki tu kujiongeza.
Kujiongeza.
Ya, kwa hiyo katika kufikia malengo ya bosi wako, kingine nikumbushe kabla sijaanza, kumbuka bosi wako pia ana bosi wake.
Ehe.
Ehe, yani hata yule ambaye utasema tutaenda, mlolongo ni mrefu, kuna umetaja hapo kuna producer, kuna sijui mkuu wa vipindi, kuna nani, kuna meneja, kuna mmiliki mwenyewe.
Kwa vipindi.
Huyo mmiliki pia hata kama ndo tunamuita mmiliki, naye ana mabosi zake ambao ndo wasikilizaji kwa mfano.
Ndio.
Wana matarajio.
Yeah.
Yeah, kwa sababu ile redio isipofanya vizuri mtu ana switch tu anaenda kusikiza redio nyingine.
Ndio.
Umeona? Hao ndo mabosi wameamua. Kwa hiyo na yenyewe lazima uwafikishie nini. Kwa hiyo ukitumia muda wako vizuri kazini ukamfurahisha bosi wako kwa kutimiza malengo yake au kufikia matarajio yake, maana mambo yako yatakuwa mazuri. Na sasa nikwambie kwamba unatakiwa uanze kwa kufanya nini.
Okay, sawa. Asante.
Watu wengi tunakoseaga tunapoingia, wanasema unaingia with the wrong foot, unaingia na mguu ambao sio sahihi. Yaani siku ya kwanza tu unaingia na mguu ambao sio wenyewe. Si unanielewa? Yaani unakanyaga sehemu ambayo ukitaka kukanyaga. Kwa sababu tunaangalia tu vitu vingine, mshahara shilingi ngapi, nini nini nini. Alafu kuna kitu kinaitwa job description yako, umewahi kuisoma? Hata kama haijaandikwa, umekaa na bosi wako akakwambia mimi nakupa hii kazi, natarajia unifanyie 1, 2, 3, 4, 5. Kwa lazima kwanza uyajue yale matarajio ni yapi.
Ndio, mchanganuo wa majukumu yako.
Mchanganuo wa majukumu yako ni upi?
Ndio.
Umeona? Ujue kwa undani, kwa sababu kama ujue hapo ndo unapoanzia kufeli. Na ndio maana tunasema unaingia kwa mguu ambao sio sahihi.
Ndio.
Yaani unakanyaga sehemu ambayo wanasema unakanyaga pabaya, Unakanyaga pabaya.
Ndio.
Kwa hiyo ili usikanyage pabaya, kaa na bosi wako muulize, hii kazi nataka nifanye nini na nini? Wapi mpaka wapi? Hiyo ndio point ya kwanza na ya msingi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini point ya pili ambayo ni kubwa pia, unatakiwa ujue hizo kazi nilizopewa zina timeline gani au zinatakiwa zifanyike muda gani, kwa sababu kuna kazi za kila siku ukija kazini, kuna kazi za kila wiki labda inafanyika mara moja kwa wiki, kuna kazi inafanyika mara moja kwa mwezi, kuna moja inafanyika mara moja kwa mwaka au mara mbili kwa mwaka.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo lazima kwenye yale majukumu unayopewa upate pia mchanganuo kwa ufasaha kabisa kwamba hii kazi inahitajika lini. Ukishajua lini ndio unaweza ukaipangilia, si ndio?
Sawa sawa, sawa sawa.
Ndio.
Ambayo inatupeleka kwenye pointi ya tatu ya kuprioritize, ama kwa Kiswahili wanasema kutoa kipaumbele.
Kipaumbele.
Umeona? Nikishajua hii kazi inatakiwa leo leo, ninaweza nikaipangia kwamba niifanye saa ngapi. Ni leo ndio, lakini siku bado si ndefu, nitaifanya saa ngapi?
Ndio.
Kwa hapo pia ni kipengele kigumu sana kutoa kipaumbele. Watu wengi tuna struggle kwa sababu tunashindwa kuchanganua kwamba kuna kazi ambayo ni muhimu alafu ni ya haraka inatakiwa ifanyike.
Ehe.
Kuna kazi ambayo ni muhimu ila haina uharaka, lakini yenyewe inatakiwa ifanyike. Kuna kazi ambayo ni ya haraka ila haina umuhimu sana, ni muhimu lakini sio sana. Kwa hiyo ukiwa na hivyo vitu vitatu vyote viko mezani kwako, unachagua nini?
Utachagua nini? Asha, unachagua ipi? Asha.
Unaanza na nini?
Mimi nitaichukua. Hebu rudia tena, kuna ehe.
Kuna ambaye ni muhimu alafu ni haraka.
Ehe.
Kuna ambayo ni muhimu ila haina uharaka sana. Kuna ambayo ina uharaka sana ila sio muhimu sana.
Ni ile muhimu na yenye uharaka ili niweze, yes, kwa mimi ili niweze kudeliver.
Ndio utakayochagua. Ukitoka hapo unafuata ipi katika zile mbili? Kuna muhimu ambayo sio haraka, kuna haraka ambayo sio muhimu. Haya, sasa hiyo tunamwachia
Muhimu ambayo sio haraka, lakini muhimu ish.
haraka.
Bana, mimi nimechoka.
Mimi nitamfuata bosi nimuulize kwa hilo anisaidie, nisije nikakanyaga.
Sasa unajua hapo unamfuata bosi kwenye tukio moja, lakini hayo ni maisha yako ya kila siku.
Sasa hapo unatakiwaje? Hebu tupe usahihi.
Uwezo ukamfuata bosi kila siku. Hapo sasa usahihi ni mwenyewe kujiongeza.
Na unaangalia pia ni mtu gani unayedeal naye. Kama hiyo kazi kaleta bosi wako mwenyewe mwenyewe kabisa au kuna mtu mwingine unafanya naye kazi anaitaka hiyo kazi. Kwa hiyo unaangalia kwanza unataka kumimpress nani kwenye hiyo kazi yako. Ama matokeo ya ile kazi, ndio maana tunaangalia umuhimu kwamba ikiisha sasa hivi matokeo yake yatakuwa ni nini, impact yake ni nini, au nisipoimaliza saa hizi itakuwa na madhara gani kwenye hichi ninachokifanya.
Oh.
Ya, kwa hiyo lazima tujifunze kutoa kipaumbele kwenye majukumu tunayoyafanya. Kwa hiyo ukishajua majukumu yako, ukajua timelines kwamba hii inatakiwa ni leo, lakini leo ni ya masaa, kuna masaa 9 au 10 kazini.
Mpaka 12. Yeah. Yeah.
Katika masaa yangu 10, hizi kazi zote mezani kwangu nifanye kipaumbele, ipi ianze, ipi inaweza nikaifanya baada ya lunch, na ipi naweza nikaipiga hata kesho au
Ifuate.
Yeah.
kesho kutwa. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo lazima utengeneze mazingira kama hayo ili ndo unaweza kuonyesha una uwezo. Una uwezo mzuri wa kutimiza malengo ya bosi wako.
Wow. Hey, kwa hiyo kuna mchanganuo wa majukumu, time frame na kutoa
Na prioritization ama kutoa kipaumbele.
Kipaumbele
kipaumbele. Vicky ni mtaalamu wa masuala ya ajira, lakini na rasilimali watu, afisa rasilimali watu.
na rasilimali watu.
Tunasema yeye anatoa ushauri ili kwa ajili ya kuboresha makampuni, taasisi, ofisi yoyote ile. Huwa anafanya sana hizi shughuli za kutoa ushauri. Kwa hiyo watu kama hawa sisi lazima tuwatumie kwa ajili ya wewe pia msikilizaji uweze kuboresha maisha. Kama alivyosema mwenyewe Vicky kwamba bosi wako akifurahi moja kwa moja wewe maisha yako yananyoka. Unaweza ukawa unalalamika, mimi siongezewi mshahara jamani, mimi sipandishi cheo. Lakini sasa kumbe wewe mwenyewe ndio unajiangusha, kwa sababu bosi akikuangalia haoni kama wewe yani uta exist after this year. Wengine hapa mkasi ushapita, unajua 2024 bosi kumbe hana habari naye, anasema huyu amalize tu mkataba wake mwaka huu, wewe unaweza kuongezewa mshahara.
Wewe unaanza kuongeza mshahara
Kwa hiyo tukiwaleta watu kama hawa ya namna ya Vicky, lengo letu ni jema kukujenga wewe na wewe sasa ujifanyie tathmini ili uwe mtu mwenye matunda kwenye ofisi yako ambayo uko nayo. Tunachokizungumza leo kwamba unawezaje, njia nyepesi za kukusaidia kuweza kufikia matarajio ya mkuu wako wa kazi.
wa kazi
Kwa hiyo kumbe la kwanza ni mchanganuo wa majukumu. Na wengine wanazoeaga kazi Vicky mpaka jukumu lake analisahau.
Anaanza kufanya watu wengine.
Umeona? Yaani kabisa anasahau, yani hajui kwa nini yuko pale, kwa sababu tu yuko pale zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo unaweza ukapata picha hali ni mbaya kiasi gani. Hii swala la time frame pia ameligusia na kuweka vipaumbele kwenye kazi zako, ujue ipi ya muhimu na ya haraka, ipi ya muhimu sio ya haraka, ipi nyingine
ya haraka
Ya haraka na sio ya
ya
sio
muhimu sana.
haraka lakini sio
muhimu, muhimu
Muhimu sana.
muhimu,
sana.
Kwa sababu kuna watu wengine anaweza kazi sio muhimu sana lakini anakupa hiyo pressure hiyo.
sio muhimu sana. Ndio.
Anataka, yani nataka hii kazi ya papa sasa hivi, sasa hivi, lakini ukiangalia mwenyewe kwa sababu uko kwenye hiyo taasisi unaona kabisa hii kazi hata nikiifanya sasa hivi nikaacha kila kitu, umuhimu wake sio mkubwa.
Haina umuhimu.
Umeona? Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe kama mfanyakazi
Yeah.
Jiongeze yani.
ujiongeze, uone kwamba nafanya ipi kwanza. Na ujifunze pia, labda tuongelee baadaye kwamba ujifunze pia kusema no.
Ndio. Kazini kwa mkuu wangu wa kazi.
Yeah, yes, kwamba hata kama sio mkuu wa kazi, hata kama ni mkuu wa kazi, kwa sababu yeye anakupa kazi, hataki kukwambia kwamba hii sasa hivi fanya hii.
Namkatilie Vicky Sinta.
Yaani unakuwa, yaani kusema no maana yake ni kwamba wewe ndo mwenye mpangilio wa ile kazi. Kwa sababu sina kazi moja, na kazi nyingi. Umeona? Kwa hiyo katika hizi nyingi na kwa analysis yangu mimi kama binadamu ambaye nina utashi na uelewa, hii ndo itaanza ya kwanza, hii ya pili. Na wakuu ambao wanaelewa, ambao sio micromanagers, wale ambao hawakufuati mgongoni kila wakati, hawana hata haja ya kufika huko kote kwamba unaanza ipi au umeanza na ipi, mbona hii bado, unajua eh?
Ndio.
Yeah.
Atakuachia wewe mwenyewe uhuru wako.
Anakuachia wewe mwenyewe uhuru kwa sababu wewe ni mtu mzima na ni mtaalamu wa hicho kitu unachofanya.
Yeah.
Kwa hiyo atakuachia wewe ufanye.
Yeah, na hiyo sasa inabidi sasa tu kuna hali ya uaminifu na ambao mimi kama mfanyakazi nimeijenga kwa bosi wangu mpaka kufikia hatua hiyo ya kumwambia no bosi, yani hii hapana bosi.
Umeujenga mwenyewe, yes. Hii nitafanya lakini wewe niachie. Unaongelea kwa uzuri, uko sawa.
Niko sawa. Yani kusema kwamba itahitaji sasa aina kiwango kikubwa cha uaminifu kwa bosi mpaka anikubalie.
Ambacho wewe mwenyewe kama mfanyakazi ndio una mamlaka na uwezo wa kukijenga. Yaani uaminifu kazini hamna mtu anakujengea, ni wewe mwenyewe ulivyoingia.
Sawa sawa.
Sasa ingia kwa mguu sahihi. Ukiingia kwa mguu wako sahihi, ile imani watu wanakuchukulia kazini ni wewe mwenyewe. Yaani inaanza na wewe.
Ndio.
Umejiposition namna gani? Umeona?
Maana wewe kila siku mtu wa dharura tu. Leo umefiwa nini?
Kila siku unaumwa, umefiwa shangazi, jirani kafa, akimaliza kufa jirani unatafuta si nani, yani kila siku wewe una shughuli ambazo
Unaua watu.
Na hata kama kazi ukipewa ufanye kwa ufasaha, lazima itarudiwa na mtu mwingine.
Utapata muda kwa sababu uko busy na matukio ambayo sio ya kazi.
Yeah.
Anachowaza mwisho wa mwezi tu aingize hela basi.
Unajua tu mwisho wa mwezi si hela inaingia.
Hivi ukatili lakini unajua eh? Yaani unajua si pia wafanyakazi tunawafanyaga sana ukatili mabosi zetu.
Sio kidogo.
Maana uzalishi lakini unataka. Sasa yeye akatoe wapi? Jamani. Sasa swali langu Victoria, wengi tunadhani matarajio ya bosi ni kuingiza tu pesa. Tunaweza tukawa tuko sawa. Tumejikuta wote tunacheka.
Tumecheka kwanza kwamba matarajio ya bosi ni kuingiza tu pesa.
Yani wengi tunadhani hivyo.
Kama biashara anayofanya bosi, kwa sababu kuna vitu, kuna taasisi zingine ambazo sio za kipesa, sio za kuingiza faida. Kwa hiyo kwa setup ya biashara ambayo ni ya kutafuta pesa, tarajio la kwanza ndio hilo la bosi, kuingiza pesa, ambalo tukili translate tukarudi kwa wewe mfanyakazi, tarajio lako la kwanza pia ni kufanyaje?
Pesa. Kupata pesa.
Yeah.
Kupata pesa. Kwa hiyo tuko sawa tu, tunakuwa tumekaa sehemu moja. Kwa tarajio la kwanza la bosi kama anatafuta pesa ni wewe umsaidie kuipata ile pesa.
Ndio.
Kwa sababu yeye kama yeye hawezi kuwa kila sehemu. Pesa inatafutwa kwa wanasema ina mchakato. Kwa ule mchakato unahitaji watu. Ndio maana akakuchukua wewe Rita, akamchukua Asha,
Asha.
Kamchukua waziri.
akamchukua waziri, akaweka hapa, wewe waziri utafanya hii, Asha utafanya hii. Kila mtu anapata kipato chake ambacho bosi yeye kama yeye anajua nikiwaweka wote hao, lengo langu nini? Ni pesa, nitaipata.
As a team.
Yeye kama hawezi kufanya zote peke yake. Kwa ndio maana kawaweka pale. Kwa hiyo yes, na sio kosa, sio dhambi bosi wako kuwa na matarajio ya kupata pesa, kwa sababu ndio anachotafuta.
Sawa sawa.
Lakini katika huo mchakato wa yeye kupata pesa, bosi pia ni binadamu. Lakini pia taasisi zina miongozo, zina hata taratibu zake, na pia zina malengo ya kuwakuza wafanyakazi.
Taratibu zake.
Unajua mimi nikiwa, tutoe mfano wa ng'ombe, labda sio mfano mzuri sana, lakini ng'ombe, mtu anayemfuga ng'ombe anatarajia kupata nini?
Yeah. Maziwa, nyama mwisho wa siku.
Maziwa, nyama, ngozi auze.
Mbolea hapo.
Ndio.
Sasa ili apate hivyo vitu vyote, hawezi kumwachaniza tu yule ng'ombe. Lazima atamtunza vizuri,
Yeah.
Yeah.
atamjengea sehemu nzuri ya kuishi, atampeleka malisho mazuri au atamletea majani mazuri. Umeona, atampa maji kwa wakati, yani atamlisha.
Yeah.
Akiumwa atamtibu.
Yeah.
Umeona? Kwa hizo ni investments ambazo yule mwenye ng'ombe anaziweka ili aweze, anajua kuna kitu natafuta kwa huyo ng'ombe.
Ndio.
Yeah, sorry kwa kutolea mfano wa ng'ombe, ni kitu ambacho tunakijua wengi, lakini ni sehemu ya kazi pia, tuko hivyo hivyo. Mwajiri atatoa hela zake akupe mafunzo, atatoa hela zake akupeleke hospitali ukiumwa.
Sawa sawa.
Sababu unajua ukiumwa kazi inaumwa ile.
Kweli italala eh.
Kazi italala. Kwa hiyo lazima atoe pesa wewe utibiwe, ndio maana kuna mambo ya bima za afya. Atatoa labda lunch, kuna wengine anatoa lunch kazini. Kwamba kulikoni wewe utoke hapa uanze kwenda kutafuta huko chakula, si Mwenge si wapi, unapoteza muda.
Muda unapotea hapo, unapoteza muda.
Yeye ataleta mtu alete chakula hapa. Hiyo tayari anatoa ni gharama anaingia, lakini lengo lake liko pale pale, ataingiza zaidi.
Sawa sawa. Kwa kutengenezea wewe mazingira ya kufanya kazi vizuri.
Ukiwa umetulia ya
Yeah. Wakati unaongea nilikuwa napata picha kwenye baadhi ya ofisi pia, hata Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nilikuwa napata picha baadhi ya walioko labda walioajiriwa serikalini. Unajua uwezo ukasema serikali lengo lake ni kupiga pesa. Lengo la serikali ni kutengeneza, labda mimi nawaza kwa akili zangu za saa ngapi sasa hivi, saa 4 dakika 41, kwamba Watanzania wawe na ustawi, wawe na afya njema, ndio maana tuna wizara ya afya, labda sijui wawe na maendeleo, ndio maana maendeleo kwenye sasa naingia kwenye wizara ya Mheshimiwa Dorothy Gwajima, labda wawe kuwe na miundombinu, tuna wizara pia masuala ya ujenzi.
Ni kweli.
Yaani kwa nimetanua kwenye wigo huo ili mtu asibaki kwenye ili tu mimi lengo la bosi wangu ni kuingiza pesa. Vipi kama umeajiriwa huko kwingine?
Safi sana. Swali zuri. Ndio maana nikasema tuna taasisi mbalimbali.
Sawa sawa.
Kuna watu tunaotafuta pesa, tuna watu wetu. Kuna NGOs ama mashirika ambayo sio ya kiserikali ambayo hayafocus kwenye kutafuta pesa au faida, yanatoa huduma tu.
Ndio.
Lakini pia kama serikali, mfano mzuri uliotolea, serikali yetu kazi yake kubwa ni kuhakikisha si wananchi tunapata maendeleo, tunapata ustawi, tunaendelea kuishi, umeona?
Ndio.
Lakini pia ndani ya hiyo serikali kuna malengo ya pesa pia. Kwa mfano TRA wana lengo la kutafuta pesa, kukusanya kodi, yani wale ni hela tu, utaongea nao vitu vingine, lakini wenyewe lengo lao wanaangalia numbers.
Ndio.
Tumeingiza shilingi ngapi, tumekusanya shilingi ngapi. Kwa kwenye wizara zingine au kwenye taasisi zingine kama wizara ambazo zinatoa labda maendeleo ya jamii au jinsia hivyo, wenyewe hawana hela wanazotafuta, wanaangalia ustawi wa ile wizara waliopewa.
Jinsia na watoto. Sawa sawa.
Kwa hiyo ukiwa mfanyakazi kwenye hizo sehemu pia Bosi wako ana matarajio ambao sio pesa.
Mm.
Kuna zile kwamba ili tujue kuna ustawi kwenye jamii yetu kuanzia level ya familia, kuna KPIs au kuna vipimo tulikuwa tumeshaweka kwamba ili tujue familia ina ustawi mzuri, kuna 1, 2, 3, tutaona kama indicators labda tuseme.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hizo indicator tunazionaje? Lazima wewe umeziweka na wewe kwenye mpangilio wako wa kazi kwamba mimi nitaiwezesha familia, kaya, sijui mtaa, ili tuweze kuona hizo indicators kwamba kuna kitu tulifanya.
Mm. Impact, yeah. Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo ndo matarajio ya bosi ambao pia wewe ukiweza kuyatimiza, tunarudi kule kule kwenye binadamu, wewe ambaye umetoka nyumbani, wewe ile wizara sio yako.
Sawa sawa. Mm. Yeah.
Umeona?
Mm.
Ingawa sema serikali ni watu, lakini wewe una lengo lako pia pale. Una watoto nyumbani, una familia, una malengo ya kujiendeleza, kupata maisha mazuri.
Sawa sawa. Mm. Yeah.
Kweli.
Kwa hiyo na wewe unatafuta pesa. Ila unajua kabisa ili nipate pesa yangu vizuri, lazima nitimize malengo ya hii taasisi.
Mm. Na sijui kwa nini hatunaga hizo mentality hizo kwamba mimi nakwenda kwanza nihakikishe kwamba nimetimiza, yani nimefikia yale matarajio ya bosi wangu. Yani wengi ukituuliza, sasa unashangilia umepata kazi, umepata ajira mahali, lakini tu kwa sababu ya mshahara. Mwenzangu nimeongezewa mshahara. Hey, sio kama kule mwanzo. Hey, kuna pokea mwenzangu milioni 3 take home. Umeona?
Nadhani Rita, hapo kwenye mentality hiyo ni changamoto kubwa ya watu wengi, na ni kwa sababu tukishapata tunasema binadamu unajisahau.
Yani sijui. Ndio.
Unasahau kipindi ambacho uko mtaani unasota, unatafuta hiyo kazi.
Tena mwingine anajiapiza, yani mimi naenda kuweka utofauti pale
Nikipata Kwa sababu sasa hivi ukiangalia mtaani kila profession kuna watu wengi sana mtaani ambao hawana kazi.
sana.
Wanaitafuta, na sio kama hawana uwezo, wanao uwezo.
Wanao hawajapata nafasi.
Kwa hiyo unajikuta wewe katika wale maelfu na maelfu wanaotafuta ile kazi ukaipata.
Mm.
Mimi ukiniuliza nasema umepata bahati. Ni bahati kwa sababu kwa nini
Yeah. Sio kwamba bosi wangu ana bahati kunipata.
Kwanza unapoingia wewe sema nimepata bahati kupata hii kazi. Kwa hiyo ukiwa na hiyo akilini, kwa sababu utajiuliza watu waliomaliza nao chuo, waliomaliza nyuma yako,
Wow, sawa.
Bado wako mtaani.
waliomaliza mbele yako, wote wako mtaani. Hawana hiyo kazi, wanaitafuta, wewe umeipata. Kwa hiyo regardless uwezo wako, jione kwamba mimi nimepata bahati kwa hali ya sasa hivi.
Mm.
Kazi zimekuwa chache.
Mm.
I mean ajira.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo mtu akipata, kabla hajapata anakuwa kwenye hayo matarajio na yeye anajiapiza nitafanya, nitafanya, nitafanya.
Nakwambia.
Sasa akipata kuna kujisahau bwana, ana relax.
Relax.
Shapata kazi. Alafu najiona mimi ndo najua, ndio maana nimepewa hii kazi, unajua.
Mm.
Kama unasahau, wewe tulikupa ndio katika wanaojua ndio unajua, ila kuna wengine pia wanajua na tuliwaacha.
Ndio.
Kwa hiyo usijisahau, usijisahau ya.
Kazi kweli kweli. Ndio. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa tunamalizaje leo?
Tunamalizia kwa kusema kwamba unapokuwa unafanya kazi, kumbuka pia unafanya kazi na watu wengine. Hiyo ni namna nyingine pia kuweza kukusaidia kutimiza malengo ya bosi wako.
Oh.
Yes, kwa hiyo jitahidi, yeah, ujitahidi uwe na mahusiano na watu wengine kazini.
Sasa hiyo inahusiana vipi? Eh.
Manake unaweza ukawa umepanga vipaumbele, umejua majukumu yako, lakini kuna sehemu umekwama, unahitaji msaada.
Mm.
Ujue kazini kuna wanaojua zaidi yako.
Kweli
Ya, ndio.
Au kuna wengine inawezekana hajui zaidi yako lakini ana nafasi kuliko wewe hiyo siku. Umebanwa, yani umebanwa to the point kwamba unahitaji msaada. Sasa kama wewe unajiona wewe ndio kila kitu kazini, ukifika tu hi, alafu uongee na mtu, siku una shida,
Mm. Ndio.
Ehe.
utabaki na shida yako.
Sijui unaenda kwa nani?
Ongea na watu, vae viatu.
Kwa hiyo ongea na watu kazini, tengeneza mahusiano. Ukiwa umebanwa, mtu atajua kabisa huyu kabanwa, ameniomba msaada, nitamsaidia. Hiyo ndio kitu kingine muhimu ambacho cha kuangalia.
Mm.
Lakini pia kumbuka kuchukua feedback kutoka kwa bosi wako.
Samahani kabla hujaenda huko, ila jamani Viki, siuongee na mabosi pia. Wawe na ukarimu jamani. Sasa bosi yani hatabasamu. Bosi anakuona kwa sababu tu yeye ni bosi. Yani anakuona.
Labda ana stress, wewe ndo unampa. Kwa hiyo piga kazi yake, uone bosi atavyotabasamu.
Hey jamani. Ona unavyomtetea.
Mimi namwangalia kwanza kwa upande mwingine kwamba bosi pia na bosi wake.
Mm.
Yeye mwenyewe kanuniwa huko juu, yeye anakuchekea, yani anakuchekeaje?
Sasa jamani, sasa wote tukipeleka hayo mastress yetu jamani, hizo kazi zitaenda.
Ndio maana inabidi sasa
Mimi natamani ni kila mtu awe kwenye mood ambayo mimi kama nimekwama niwe na uhuru. Naweza nikawa nimekwama, lakini wewe nikikuangalia siwezi kukuingia.
singiliki.
Sasa mimi nafanyaje jamani?
Hiyo ni changamoto. Ndio maana nikasema tunatakiwa tupate muda pia tuwaongelee mabosi, tuwafundishe vitu pia.
Hey. Sawa, sawa.
Kwa sababu mtu kuwa bosi haimaanishi kwamba ameondoa ubinadamu wake. Bado ni binadamu, bado ana madhaifu, ana mapungufu, anahitaji pia kuendelea kukua.
Mm. Mm, sawa sawa.
Kwa hiyo kikubwa pia wewe kama mfanyakazi leo tumwache bosi pembeni. Jifunze namna, hata kama ni nunda yule anasema nunda. Tafuta namna, yani kiwango kila Kila mbabe ana mbabe wake, au kuna mkate hauwezi kuwa mgumu mbele ya chai.
Ndio. Kwenye chai.
Mbele ya chai.
Tafuta namna, wewe si binadamu.
Ndio.
Okay, sawa.
Usitumie njia ambazo sio halali, lakini tafuta namna ambayo utajua nitaongeaje na bosi wangu, au muda gani anaweza akaweka kwenye mood nzuri ambayo naweza nikamuongelesha akanisikia.
Okay.
Kwa hiyo ni muhimu sana utafute feedback, bosi wako akwambie kwamba naionaje kazi yako. Na tukirudi kwenye professional way, ndio maana kuna zile performance reviews za mara kwa mara za miezi 3, miezi 6, mwaka, na zitakiwi kufanya.
KPIs.
Kuna wengine hawafanyi kabisa mpaka mwaka unaisha. Kuna wengine wanafanya mwisho wa mwaka mara moja, alafu mnakutana ndo bosi anakuambia unajua mimi sipendi, sifurahishwi na kazi yako. Unashangaa, he?
Mwaka mzima.
Hii Disemba hii tangu Januari tuko wote nafanya kazi, hujawahi kuniambia, leo ndo unaniambia kufurahishi kivipi? Yaani umeacha lini kufurahisha?
Alafu anakwambia pia kwenye mazingira gani mmekutana kwenye korido.
Lakini mko kwenye kikao na hapo ndo umeenda kuomba mshahara. Wewe umejiona umepiga kweli kazi. Bosi mimi niongeze mshahara, kwambia kwa kazi gani? Eh?
Hey, jamani.
Mimi sioni kazi unaofanya hapa.
Yaani si unavurugwa.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba inakukumbusha kama mfanyakazi. Kumbuka kuwa unaomba feedback. Hata kama yeye hajakupa wewe muombe. Bosi, unaonaje kazi yangu?
Yeah.
Eh? Au unaona kuna sehemu gani nitakuwa niongeze, niboreshe.
Boreshe.
Umeona? Hiyo itakusaidia kuendelea kutimiza malengo yake kazini, na wakati wewe mwenyewe unajua una lengo lako moyoni, unataka ulitimize na litatimia.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Eh.
Ah, umemaliza.
Lakini ya mwisho kabisa ni kujiongeza. Yaani kwenye vitu vyote tunavyoongea, jiongeze tu. Yaani kujiongeza ni kitu ambacho watu wengi tunapoteana nacho. Tunafanya ile the bare minimum. Mtu ukiambiwa kwamba wewe utakuja kazi yako utahamisha daftari hapa mpaka hapa, unahamisha tu afu unatulia.
Si ndo kazi yangu.
Ndio kazi yako. Lakini jiongeze, jua watu wengine pia wanafanyaje kazi. Ndio maana wewe unapotafuta watu wa kusaidia kazi yako ukiwa umebanwa, wewe pia kuwa flexible kwamba nikiombwa na mtu kitu nimsaidie kama nina nafasi na uwezo, msaidie.
Ni mudu.
Watu unamsaidia unajifunza kitu kingine.
Yeah,
Ni kweli.
Siku ya kutokea yanayotokea, wanasema tunapunguza watu, kazi ilikuwa 7, inabidi wafanye watu 4, kazi za watu 7.
ni kweli.
Wewe unaweza kufanya kazi za watu 2? Hujawahi, umejifungia kwenye kabox kako, kazi yako ile ile.
Unafanya ya kwako tu.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo unajikuta wewe uko kwenye line ya moja kwa moja
Hili nalo neno.
Ya kwenda.
kuondoka.
Yeah, kwamba oh, thank you for being with us.
Ehe. Asante kwa kushiriki.
Unabaki unaulizwa, mimi unajua pale umeona bosi tu alikuwa anipendi tu, yani bosi
Nilisomeaga
Chuki zake binafsi.
yani.
wanasema damu zilikataana.
Yani unajua.
Sio issue ya damu. Kwa hiyo ukiwa umejiongeza, umejua majukumu ya huyu na ya huyu, sio kwa kujitegeshea kwamba itatokea, ila ujue kabisa inaweza kutokea.
Yeah.
Na pia ni faida kwako, hata ukiondoka leo hapa ulipo unapofanya kazi, ukaenda sehemu nyingine, CV yako inakuwa imezidi kunona. Kwamba wewe ni mtu ambaye unaweza ukafanya kazi zaidi ya moja.
Ndio. Ndio. Ah, Viki umemaliza kila kitu. Hivi Instagram tunakupata, si ndio?
Ndio, Victoria Tanzania, Victoria underscore Tanzania.
Mzalendo huyo.
Sikuwezi. Victoria underscore Tanzania.
Underscore Tanzania, yes.
Tanzania.
Na vivyo hivyo pia Facebook, eh?
Na Facebook unatumia Victoria Wilson Mabuba, jina langu kamili.
Victoria Wilson Mabuba, hiyo ni Facebook. Kwa wale wa Twitter,
Twitter sina account. Au kama ninayo haiko active, yeah.
hauna account Twitter? Okay.
Lakini natumia sana Facebook na Instagram.
Na Instagram.
Yeah.
Jamani mumfuatilie na huko. Nondo nondo anazozitupia huko, yani inakushape unajua eh. Alafu elimu sio mpaka LinkedIn, yes.
Labda na LinkedIn. Yeah. LinkedIn pia Victoria Wilson Mabuba.
Victoria Wilson Mabuba.
Yeah, kwa sababu vitu vingi nakuwa naandika LinkedIn.
Ngoja na mimi nizame huko, na mimi nipo huko mamangu.
Karibu.